Finalize. Na unanifanya ingiwa kizimu na sipendi kuongea. Nataka unisikize.
Watu mara mingi wache kunidanganya, niende nitibu kwanza alafu mpotee na hawa watu.
You are supposed to do it. Naelewa? So hivi I'm actually finalizing. Mwende mjue Kevo ametibiwa hizi miguu zipone. Alafu juu najua mali yenu na msichana wako mali iko. Yote nitaenda niwachukulie na niwarudishie kama serikali.
Unaona hiyo kitu unaniambia ati niachane na mambo na Gideon.
Okay?
Gideon ndiye amenisaidia.
Okay.
Gideon ndiye alifanya nikajua hii mambo yote.
Okay.
Or else kama sio Gideon hata singefika mahali nimefika.
Okay. Ungefika.
Gideon ndiye amefanya hata nimepata saa hii matunda.
Okay.
Gideon ndiye amefanya hata nimepata kashamba.
Okay.
Juu mali ya this ilienda Kevo cha kwanza alienda kwa mganga.
Okay.
Alikuwa anataka kuhangaisha this. Alikuwa anataka kumaliza ili ya this aingie kwa mguu sana, akule pesa ya this. Kitu hiko alienda kwa ile mganga wake, na huyo mganga ndio alifanya this akakuwa mjinga mpaka akasahau familia kabisa, akatusahau sisi wote, hakujua kuna mtu
Okay. Ngoja.
Aya.
Unataka kumaanisha okay.
Sasa na huyu mganga yake alikula pesa mingi zaidi, unaona, na nilimwambia achane na mganga, nasikiangi, unaona.
Okay. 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 Okay.
Sasa kwa ule mganga hapo ndio nilipata matunda ya kwanza, ndio nikapewa hiyo shamba, unaona.
Okay. Okay.
Sasa kitu imebaki ni hii mali hii. Sasa Kevo amebaki nayo hii, unaniambia utanisaidia kupata.
Okay. So umesema Kevo alikuwa anaenda kwa waganga akoroge akili ya Adhis akiwa huko mbali, akiwa anamtumia pesa asahau familia yake, wewe akakusahau kawa akakukumbuki.
Alikoroga, alikoroga akanisahau kabisa.
So pesa yote akawa anatumia Kevo juu amemkoroga akili, pesa mingi.
Yes, pesa mingi ambapo mali ya mtoto wangu yenye imepotea nje ni mingi, na ndio hii unaniambia hapa ati nitapata tu wewe ndio ofisa.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Mimi mali imefika,
Okay. Inakuuma.
Inaniuma sana.
So ungetaka Kevo na mamake wafanye nini ndio roho yako ifunguke?
Mimi wanirudishie tu mali ya mtoto wangu.
Na naelewa.
Afisa, sikudanganyi, najua wewe ni afisa, lakini kitu iko wanirudishie tu mali ya mtoto wangu.
Yeah.
Hiyo tu ndio kitu nataka, eh?
Na mbona hauna matumaini na mimi kwa nini? Manake mali yote.
Mahali Gideon wa mtetezi wamenitoa na yule daktari mtetezi wamenitoa ni mbali.
Okay. Yeah.
Nimeona matunda mingi kwangu, nimeona matunda ambapo ya hawa ndio najua watanisaidia.
Okay, okay. Kwa hivyo hauna matumaini na serikali.
Serikali ndio wale walinidanganya wa kwanza,
Sasa
walinichezea akili.
nataka unisikie vizuri. Ukiniona hapa, ha? Jua umeona serikali. Naelewa? Kwa hivyo chenye utafanya ni mtaenda utafuta daktari mali yako akuja atibu Kevo na mali yako yote. Hakuna mali utashirikiana na Kevo. Utakuja mali niko.
Wacha nikuambie, nione mali yangu kwa mkono kwanza, ofisa. Hata kama unasema utanisaidia, nione kwa mkono kwanza, ndio tutasaidia Kevo, ndio tutatoa hiyo hata iose, wacha iose, wacha inuke.
Najua Mathe uko na kiburi.
Si nimekwambia wacha inuke, niingize tu huko ndani, tuongee ndani, lakini lazima nipewe mali yangu.
Unataka kwanza uingie ndani ndio tuongelee ndani. So nipige simu, si ndio?
Piga tu
Unaona hapa?
juu inafaa sisi tuongee kama watu wazima, tuelewane.
Unajua unisikize wewe. Unataka nikuweke pingu ndio tuende ndani, si ndio?
Pingo gani unaniweka pingo kwa mali yangu? Ama kuna kitu kuna lungu la ulipewa, kuna lungu la ulipewa,
Naona kiasi, ngoja kidogo. Ngoja. Nini? Mimi najaribu kusaidia kama serikali, naona Mathe, wewe ni kama tu mamangu.
kuna lungu la ulipewa.
Naona vile nakuuma nahangaika nahangaika huku, nataka kukusaidia na wewe uone.
Ingekuwa ni mtoto wako ungeongea hivyo ofisa? Ofisa, mimi nakuuliza, ingekuwa ni mtoto wako ungeongea hivyo?
Unajua unielewa Mathe.
Mimi shida yangu nataka mali ya mtoto wangu.
Najua Mathe, unajua wewe naelewa uko na ile hasira na kuelewa. Na najaribu kujiweka hizo viatu. Unaelewa? Najua uko na uchungu vile msichana wako
Nimekwambia mimi haja yangu nataka tu mali ya mtoto wangu.
mali ya mtoto wako. Sikiza hapa, ninachotaka unielewe vizuri. Kama hamtafanya hivyo. Unaelewa? Na niliona msichana wako ni kama ako karibu kurudi mahali alikuwa.
Anafaa kurudi.
Nataka usikize vizuri. Wewe ndio utajiamulia. Unasikiza? Kama hamtashughulikia huyu kijana miguu yake ipone, hizo miguu za ngamia mlimweka.
Swali.
Sikiza hapa. Unaona mkienda airport, msichana wako akienda airport, tayari Jina yake nishapeana huko. The moment atafika huko, visa yake haitafanya, atarudishwa tena tu. So it's upon wewe kama mother, kama mzazi, mfanye hivyo nimekuambia.
Swali yangu ni sijakataa.
Okay?
Swali yangu ni sasa mtoto wangu asiende ng'ambo na vitu zake pia zipotee.
Okay. Unajua madhe, hujanielewa. Hii kesi tulichukua kama serikali tukusaidie kama mama mzee. Alafu kuna kitu kimenishtua mama. Madhe. Wewe unakaa tu madhe mzuri mwenye anamjua Yesu Kristo. Kwa nini unajiweka mambo ya ushirikina? Mbona mkaamua kwenda kwa mambo ya uganga, mkatafuta daktari utasaidika?
Hapo ndio niliona nitapata usaidizi. Na
Na mbona ukwenda kanisani?
hapo ndio niliona nitapata usaidizi. Hapo ndio niliona nitapata usaidizi.
Haya, sikiza hapa, uamuzi ni wako. Unajua ni mtu mzima,
So unaona nishapata zingine zimeanza kurudi.
so nataka nikuachie, si serikali tujitoe, wewe uendelee kuhangaika.
We kitu niambie ofisa ni moja.
Okay, mali yako hivyo nimekuambia, nataka unisikize, na mimi sipendi kurudia mambo.
Uniambie mali yangu nitapata aje? Nitapata mali yangu aje?
Kumbuka hii ni serikali, unataka unisikize vizuri. Sasa nataka ufanye hivi. Sasa nataka ufanye hivi, wewe na msichana wako Adhis. Sasa hivi tunaongea Adhis ako wapi?
Adhis. Adhis si lazima tukuje na yeye hapa. Si mimi ndio ulinipigia?
Okay, sasa sawa, hiyo hainihusu.
Mimi ndio ulinipigia huko. Wewe mimi ndio uliniita.
Haya, hiyo ni haya, sasa sawa, hiyo hainihusu, naelewa hainihusu. Nataka usikize hapa. Sasa sawa, wewe na msichana wako
Ungekuwa unataka Adhis kuja hapa ungeniambia tukuje na yeye. Mimi ndio uliniita nikuje hapa.
ni sawasawa, ishaisha. Ni sawasawa, nataka unisikize hivyo. Na nakumbuka madhe, wakati ulifika hapa nilikuongelesha vizuri, mimi sikutaka vurugu ama nini. Of which ningeleta vurugu, lakini singeleta juu ya heshima yako na umri wako na kuheshimu kama mama.
Hata mimi pia sitaki vurugu.
Naelewa? Sababu wewe nikijaribu kuangalia, wewe ni umri wa mamangu. Sasa lazima nikuheshimu. Nataka unisikize vizuri. Iko hivi. Nataka utoke hapa, uende uchukue msichana wako, muende mtafute daktari, sababu najua vizuri Gideon, huyu kijana, kuna huyu kijana anaitwa Gideon, anawangaisha tu. Huyu mganga mwende mtafute, akuje aponye Kevo, manake huyu kijana anahangaika sana. Kwani nikuuliza madhe, huyu hata una ile roho ya utu hizo, huyo muda wote kijana wa mama mwingine amekuwa akihangaika, huyo hata una hiyo utu.
Ofisa, afisa, ofisa, wacha tu nikwambie ukweli.
Okay, haya niambie.
Hata wewe ni mzazi, nimekuelezea hii story vizuri, umesikia.
Okay,
Sasa unajua vile unaongea hivyo ni kama wewe pia umekula part of pesa ya mtoto wangu, utaki sasa tufanye nini?
okay. Ngoja madhe, nataka unisikize vizuri, nataka unisikie vizuri, nataka unisikie vizuri.
Wacha tu tuongee ukweli juu unataka tuelewane. Si ndio nataka so najua.
Unajua hii mambo unaongea itafanya tukosane nilale ndani. Haya, ongea.
Haya sawa. Nataka tu tuelewane.
Okay,
Nimekuambia vizuri, huyu Gideon na huyo mtetezi ndio wamefanya nimefika mahali nimefika.
okay, okay, okay,
Hao ndio wamenisaidia, at least nimeona matunda.
okay.
Sasa unaona, saa hii vile unaongea ni kumaanisha sasa ile mali ya mtoto wangu itapotea hivyo. Juu wewe saa hii unatetea familia kina Kevo, sijui vile uliongea na mama yake na familia yao. Saa hii mimi unataka kunihangaisha vitu za mtoto wangu iende hivyo. Imagine kama ni wewe, ingekuwa ni mtoto wako amekuliwa hivyo. Na unaona tu, yani unatoa machozi ukiteseka, ungefanya nini?
Haya, madhe, nataka unisikize vizuri.
Ungetaka kunisaidia kitu ungefanya, ungeongea na hawa wanirudishie tu mali ya mtoto wangu. Kutoa hiyo mguu sio shida, akirudisha tu hivi, mtetezi, daktari mtetezi yako atamsaidia. Unaona, mimi haja yangu ni apate tu, nipate tu haki ya mtoto wangu.
Okay, okay, madhe, najua.
Bora tu immediately utaleta tu ni vitu zangu kwa mkono. Unaona, utaleta mali ya mtoto wangu kwa mkono, hapo sikudanganyi.
Okay, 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 nataka unisikize vizuri.
Utapata nani atasaidika, Kevo atasaidiwa.
Okay, haya, sawa sawa, nataka unisikize vizuri.
Kitu cha kwanza niwekee tu kwa mkono, hiyo ni kazi rahisi.
Okay, okay, nataka unisikize hapa, na kumbuka I'm on duty na nimejinyima nikutafute, nafaa kuwa kazi, unaelewa? Na nimeona nijitolee tu nikuje nikuone, unaelewa? Now you have to obey the law. Whatever I'm instructing you to do, you are supposed to do it. Naelewa? So hivi I'm actually finalizing. Na unanifanya ingiwa kizimu na sipendi kuongea. Nataka unisikize vizuri hapa. Right?
Hebu fanya aje? Kumbuka ya kwamba Kevo na mamake walikuja hadi police station waka address issue yao. Unaelewa? Na sisi kama serikali tukawasikiza na tukaamua what to do. So usifikirie kama sisi serikali utakuja kutupanga. So now you are going to obey the law. Unasikiza?
Mimi siwapangi. Kumaanisha hii mambo unasema tu una obey the law ni kumaanisha eh?
Usitupange. Yeah. Yeah. Whatever we are saying.
Sasa mimi swali yangu ni nimekuuliza tu swali moja.
Okay. Okay. Okay.
Sasa unataka ni obey the law.
Yeah.
Hiyo mali ya mtoto wangu iende hivyo.
Utapata. Unaelewa?
Nitapata wapi?
Kumbuka after wali address your case, tulisikiza vizuri na si we are very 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 diligent. Unaelewa? So tukajua hii kitu vile tunaweza handle. So kitu cha kwanza before hata tuku approach, unasikiza? Tuli make sure mali yako yote na msichana yako tumejua mali iko. Unaelewa? So tunajua mali iko. Unaelewa? So nataka unisikize vizuri. Chenye utafanya ni utatoka hapa uende uchukue msichana wako, mwende muone huyo mahali daktari yako, mwende mtibu kijana wa wenyewe, and then after mshafanya hivyo, unaelewa? After mshafanya hivyo ukuje.
Afisa, mmedanganya watu mara mingi, wache kunidanganya. Niende nitibu kwanza, alafu mpotee na hawa watu.
Unajua madha, umeanza kunikasirisha. Unajua umeanza kunikasirisha.
So pia umeshikana na hawa watu, kazi yenu ni kunikulia. Sasa wewe ofisa ndio unafaa kunisaidia, wewe umeshikana na kina Kevo.
Unaongea aje wewe?
Sasa hapo utanisaidia wapi?
Chochote chenye unaongea saa hii uko na hakika nayo?
Si wewe umeshikana na hawa kulingana na venye unaongea, umeshikana na hawa, sioni usaidizi kwako, sioni usaidizi.
Hiyo sikiza. Unajua mdomo wako utakufunga. Unajua mdomo wako utakufunga. Unajua mdomo wako utakufunga.
Nakwambia vizuri, na ile naongea wewe unaenda opposite, nikiongea hivi unaenda opposite. Nakwambia vizuri, mimi mkiniletea mali ya mtoto wangu mnione kwa mkono hivi, huyo kijana atasaidika na seconds. Hiyo sio kitu itachukua dakika eh.
Wa.
Na wewe mambo ya mali ya mtoto wangu utake kuongelelea, unaongelelea tu mguu ya Kevo, mguu ya Kevo ndio unaongelelea.
Saa hii imekuwa mali ya msichana.
Wewe uko tu kwa Kevo, mali ya msichana utake kusikiza.
Unajua madha sijui ni nini, sijui ni uzee umeanza kukuingia ama ni nini.
Eh, eh, eh,
Unajua wewe unielewi. Unajaribu kuelewa chenye nimekueleza.
eh.
Nimesema mali yako na msichana wako yote before hata nikupigie nikutafute, nilikuwa nishajua mali iko. So chenye utafanya ni utaniamini mimi kama serikali. Elewa? That mali yako nitaenda nikufikia mali iko only after ushaenda uponye kijana wa wenyewe.
After kumaanisha hiyo ni kitu imeenda, mnaenda kugawa na wakina Kevo huko.
After. So utaami sasa wewe madhe, unajua uko na kiburi, unajua uko na kiburi.
Nimekueleza hata uniambie nini, tusongee tu ukweli. Nimekwambia vizuri tukianza hapa. Nilienda kwa ofisa, nimetembea police stations nikienda kuripoti. Hii maneno ikashindikana. Sasa wewe pia bado ni ofisa, unaniambia sasa wewe ndio utanisaidia.
Sasa uamini serikali, si ndio? Sasa unataka nikuweke ndani
Mbona nikikwambia ulete zile vitu za mtoto wangu eh? Ndio nani, ndio tuone vile mtetezi atasaidia huyu kijana, unakataa. Ungekuwa mtu mzuri, ungekuwa askari mzuri, sikatai. Wewe ni mzuri, na hata vile umeniita hapa nashangaa, na pia unasema nikuje, pia unasema nikuje peke yangu eh?
ya na heshima yote yenye nimekuita, heshima yote yenye nimekuita. Haya,
Unaona sasa unanithreaten, ndio umeniambia hapa polisi mzima, ofisa mzima, constable mzima, unaniambia nikuje peke yangu, mwisho yake
unajua unielewe. Unajua madhe, unajifanya we. Unajua kwa nini sikuwa nataka? Unajua si kwa nini sikuwa nataka hii kitu iweke public. Hii kitu nilikuwa nataka tufanye privately. Nasikiza. Nilikuwa nataka tufanye privately bila mtu yoyote kujua. Nataka unisikize hapa. And you are wasting my time. Nasikiza vizuri. Nataka unisikize hapa. Nimekuja hapa kwa sababu nataka kukusaidia. Na kama singekuwa nataka kukusaidia, singechukua muda wangu kukuja mahali kama hapa. Kumbuka nimekwambia I'm on duty. So nikitoka hapa narudi kazi. Unaelewa? Sioni vile naweza jinyima wakati wangu nikuja hapa nijaribu kukusaidia na wewe uone hiyo unaotaka kuongea na kiburi. Nikuulize swali moja, unataka kubishana na serikali?
Si ati nabishana mimi kitu,
Unajua ukianza kubishana na serikali utapoteza mali mingi kuliko hata yenye Ushapoteza.
si ati nabishana, Si ati nabisha.